Safari ya Kenya baada ya ruwaza ya mwaka 2030 imeanza rasmi, huku mazungumzo haya yakijumuisha Wakenya kutoka vizazi tofauti na sekta mbalimbali. Kenya inapolenga kufikia ruwaza ya mwaka 2060. Washiriki walitathmini hatua zilizopigwa chini ya ruwaza ya 2030, wakibaini changamoto zilizopo na kueleza wanachotarajia kuona katika awamu ijayo ya maendeleo ya nchi. Sheila Chelangat na mengi zaidi.
Mazungumzo ya kitaifa KICC yaliashiria mwanzo wa mchakato wa ushirikishwaji wa umma katika kuandaa ruwaza ya baada ya mwaka 2030. Mkutano huu ukiwakutanisha Wakenya kutoka vizazi na sekta mbalimbali kutathmini mafanikio yaliyopatikana chini ya ruwaza ya mwaka 2030, kubaini mapungufu na kutoa maoni kuhusu wanachotarajia katika mpango wa maendeleo wa muda mrefu wa nchi. Mazungumzo hayo yakiwaleta pamoja pia wale ambao ndio watakaorithi maamuzi yanayoafikiwa leo.
In 2060, I will be 41 years old.
Akielezea aina ya Kenya anayotamani na hatimaye kuikabidhi kwa kizazi kijacho.
Mr. President, I want to grow up in a happy and safe Kenya. I want Kenya to be a country where every child can dream and achieve their dreams.
Kwa vijana, hata hivyo, ushiriki katika mchakato huu haukamiliki tu kwenye kuhudhuria mazungumzo hayo.
But we are not talking about a country where the median age is 19, but then the median age of a politician in the continent is 63, and you can get to see that gap. So a country where the majority of the citizens in this country are able to see themselves, not just at the table, but they are also able to shape the conversations on that particular table.
Kenya pia walieleza maeneo wanayoamini yanapaswa kupewa kipaumbele katika awamu ijayo ya maendeleo.
We need to position our people in such a manner that we will not be consuming things from outside. We will not be consuming knowledge from other states. We will be instead exporting knowledge to other states. We will be inventing.
Kwa upande mwingine, baadhi ya washiriki wanaamini kuwa Kenya tayari ina msingi wa kujenga juu yake, hususan miundombinu iliyowekwa chini ya ruwaza ya 2030.
Yes, we did lay foundation in infrastructure, but Adrian, representing the people for who we are here, wants a people-centered vision.
Mpango huu uliopendekezwa sasa utapelekwa katika kaunti zote 47 ambapo wananchi na wadau wengine watapata fursa ya kutoa maoni zaidi.
We are already there. We are already there. All we need is just to make it a dream and a realization. Singapore tutafika. Sisi wote.
Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.